Wewe ni mtu au? Kwanza nisogee. Huyu ni mtu au jini? Mtu yani anawezaje kuja tu yani bila taarifa yoyote hapo? Au kisa nilisahau mkeka hapo? Ah, hii haiwezekani. Subiri nikamwamshe kwanza. Oya eh. Oya. Oya eh. Hapa sio kwa kujua oya. Vipi? Eh? Wa vipi mwanangu? Mbona unakaa kwenye vibazo vya watu? Unajua huu mkeka ni shilingi ngapi? Oya, hii nyumba mwanangu nimejenga hii. Pesa kibao mwanangu ujue. Oya eh. Oya, kwanza unakaa wapi mwanangu oya? Au umetumwa nini?
Brother, naomba unisamehe brother. Brother, naomba usinizuru, nisamehe brother. Nisamehe sana brother, nisamehe brother, naomba usinizuru, nisamehe.
Kwanza wewe umetoka wapi wewe? Au utakuwa umetumwa wewe? Oya eh. Kwanza tukae chini tuongee kwanza.
Brother, mimi naomba unisamehe sana. Mimi nimetoka mkoani, sina ndugu wala rafiki. Nimefika tu Dar es Salaam, nimekutana na matatizo mengi, imesababisha hadi mtu kafukuza kazi. Brother, mimi naomba tu unisaidie kazi ya leo, ila mimi kwa kesho nitajua mimi nitaelekea wapi.
Sawa, mimi nitakusaidia, lakini hujatumwa. Maana unajua maisha yamebadilika sana kwa sasa. Ha? Mimi nitakusaidia lakini ukiwa tofauti. Oa, mwanangu, unajua huku Dar es Salaam watu tumejipanga ujue. Mwanangu, ukinifanyia chochote cha tofauti, oa, nimejipanga ujue. Mambo mengine tutaongea kesho. Lakini nitakusaidia tu kama mwanaume mwenzangu. Niko tuondoke. Ndio.
Asante brother, nashukuru.
Poa.
Mbona apokei? Ngoja nitafute mara pili. Halo.
Hello boss.
Habari yako?
Salama boss. Habari yako?
Salama, mnaendeleaje?
Niko poa boss.
Aisee, samahani kwa kilichotokea jana.
Ndio.
Nahisi kwa hayo yaliyopita ilikuwa ni hasira tu. Kwa sababu mimi hapa kutokana na changamoto na wingi wa kazi zangu hapa ofisini, kwa hiyo nilikuwa naomba kesho urudi kazini.
Sawa boss, nimekuelewa. Lakini kwa jana ungenielewa tu boss.
Kwa hilo kijana wangu, naomba tusameheane sana.
Ndio.
Na kuomba kesho tu asubuhi na mapema uwahi hapa ofisini tuje tuongee.
Sawa boss, nimekuelewa. Asante sana boss. Kazi.
Haya, nakutakia wakati mwema.
Haya boss, na kwako pia.
Haya,
Haya, mwema.
okay.
Haya.
Ningemkamata kidogo kwa kitu alichonifanyia, hasira zangu zote zingeishia pale pale. Moyo wangu unaumia sana nikikumbuka kwa vitu alivyonifanyia. Hii bifu na tumeianzisha, nitamtafuta popote alipo mpaka nimkamate.
Na akiingia kwenye mkono wangu ameisha.